Ni wewe.
Ni wewe.
Oh, kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
heshima yote ni vyako Bwana, peke yako Bwana. Oh, wakupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe
mwenye nguvu.
mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh, wakupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
na utukufu Bwana na heshima. Oh, ni wewe tu, ni wewe.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Naona watu wanatushangaa. Sisi hivi ndio viwanja vyetu. Ukitukuta maeneo kama haya, wenzako tumefika. Hebu tumtolee Mungu sadaka wakati tunaendelea kuimba bubujiko. Sioni mwingine unawapenda wale wote wakupendao, wakutafutao kwa bidii watakuona. Mchungaji ataomba kwa ajili ya matoleo.
Mashemasi, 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 andaeni chombo cha sadaka. Asante sana. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba Mungu na Bwana wetu Yesu, ninakushukuru sana kwa pendo lako kubwa na fadhili zako za ajabu na ukuu wako wa tofauti usiotabirika. Hakika wewe Mungu chunguziki, umepita kila uwezo. Ubarikiwe Bwana. Tumekuona ukitutembelea na kututendea maajabu na kutugeuza na kutufanyia kila lile ambalo ni nzuri zaidi. Jina lako libarikiwe. Katika jina lako tunakushukuru kwamba ndipo tunaenda kukutolea Bwana. Endelea kuwabariki. Tunayabariki matoleo yale ambayo yanaenda kutolewa na watumishi wako katika jina lako. Amen.
Amen.
Njooni kwa huku. Karibu kwa ajili ya matoleo. Aha.
Nawapenda wale wote.
Shama, Yehova Yire, umetukuka. Ila wewe Bwana, Bwana, wewe ni mwamba, wewe ni mwema, unastahili. Wewe ni mwema, wewe Jehova, umetukuka Baba, ila ni wewe uliwatoa wana Israeli. Haleluya. Ila ni wewe, wewe ni mwamba, wewe Jehova, wewe Yehova Baba. Haleluya. Wewe ni Bwana, unastahili Baba. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unastahili Baba, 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 Baba.
Jehovah. Hallelujah. Tusamehe. Jesus.
Utusamehe Bwana makosa yetu, ututakase kwa damu yako ya thamani. Maana damu ya mnyama haifai kitu. Kwa kuwa wewe Bwana Agano Jipya. Utusamehe Bwana makosa yetu, ututakase kwa damu yako ya thamani. Maana damu ya mnyama haifai kitu. Kwa kuwa wewe Bwana Agano Jipya. Kweli sioni mwingine mimi ila ni wewe Bwana juu mbinguni sioni mwingine mimi ila ni wewe Bwana hapa duniani sioni mwingine mimi ila ni wewe Bwana wewe Mwokozi sioni mwingine ila ni wewe Bwana niwe mponyaji sioni mwingine
Lama sakati. Shondorobosi kati. Lapramazinderebesi. Lamandoroboko sekete. Shendelebendoroboko poko.
Sekeria.
Ni wewe peke yako. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana.
Oh, Sarah.
Mshangilie Alfa na Omega.
Yes.
Wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Mtikise mwenzako mwambie hii ndio ibada. Tunamwabudu Mungu. Haleluya. Wangapi wanasikia raha? Haleluya. Mchungaji alikuwa ananiambia ndio ibada imeisha, kama ndio tunaanza. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Usiogope. Hata kama njaa inauma, leo tutakula hapa hapa. Haleluya.
Tutakula hapa hapa, cha kiroho na cha kimwili. Katika kipindi chote hiki tumekuwa tunajifunza juu ya Yesu, fidia ya wengi. Kuna mambo ambayo Yesu alikuja kwa ajili ya kufidia kwetu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tuliliongelea hapo nje na leo nakwenda kumalizia, tulisema kwamba kaa kwenye nafasi yako. Ili Yesu akufidie, unahitajika ukae kwenye nafasi yako. Fanya kile Mungu amekuitia hapa duniani. Using'ang'anie cha mwenzako. Kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amemweka. Haleluya! Haukuja kwa bahati mbaya hapa duniani. Hayupo msindikizaji. Pia nikasema mtumikie Mungu, usisubiri kutumikiwa. Waimbaji waje watuimbie. Nani alikwambia tumekuja kuimbiwa hapa? Anaimbiwa ni Mungu. Haleluya! Imba. Hata kama ni kuitikia, imba. Kila mmoja anafanya kwa sehemu yake ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Nikasema jambo la tatu jana, komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Nisema nafsi imebeba akili, imebeba hisia, imebeba maamuzi. Kuna maamuzi tunayafanya sio ya kwetu. Kuna hisia tunazo, unakuta mtu ana hasira kali tu. Mwingine tu anasikia huzuni tu. Hajakwazwa hata, yani yeye tu kila wakati ana huzuni tu. Hana cha kucheka nacho. Nasema hiyo nafsi inakuwa imekamatwa, imewekwa shimoni, imefungiwa mahali. Wakati mwingine unafanya vitu haviendi. Chochote unachokifanya unakuta huwezi. Sasa Mungu wakati mwingine anakuonyesha kwa njia ya ndoto. Unaota uko kwenye gari umeshushwa. Unaota unafanya jambo watu wamekuacha, umebaki umechelewa. Hiyo ni roho ya kucheleweshwa. Vyote hivyo vinaonyesha kwamba nafsi yako imekamatwa mahali. Unaota unatumbukizwa shimoni. Tukaona neno linasema watu hawa wamefichwa, wamefungwa. Kuna mambo mengi yanayotufunga kwenye maisha yetu. Sasa damu ya Yesu kazi yake ni kukomboa kutoka kwenye hali hizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nafsi yako ikishakombolewa, unachotakiwa kufanya ndicho kitu nachotaka kukuambia saa hii. Toa nafsi yako kwa ajili ya wengine. Bwana asifiwe. Mungu amekupa uzima ulio nao ili wengine wafunguliwe kupitia wewe. Usiwe mbinafsi. Chochote ulicho nacho ni kwa ajili ya wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunawezaje kutoa nafsi zetu kwa ajili ya wengine? Wengine watafurahi vipi kupitia maisha yako wewe? Kitu cha kwanza ni wokovu ulio nao. Unaelewa maana ya kuokoka? Zaburi 27:1-6. Wokovu ni kutolewa kutoka kwenye hatari. Hii dunia ina hatari, ina majanga. Sasa tunaposema tumeokoka ni kwamba majanga ya dunia hayatuhusu. Hata dunia ibadilikeje, hatutaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Jana nilikuwa nakemea mapepo fulani, yakasema, yani umegusa huyu mtoto, wewe na familia yako utakoma. Mwingine angeanza kusema mapepo yamesema jamani nitakoma, hebu hii roho ya visasi inaniandama sasa, nitafanyaje? Nikawaambia Zaburi 121 inasema asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Hizo ndizo ahadi zangu nilizo nazo, sitishwi na chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku Tulikuwa tunaishi huko kijijini. Siku moja baba alifanya maombi fulani, wachawi wakachanganyikiwa. Kakaja kabibi kizee kamoja kanatetemeka mbele ya nyumba yetu. Kakasema, nasema sasa kwenye hii nyumba, kama ni nyumba ianguke, kama ni mtu afe, la sivyo sio mimi. Kakarudi kanatetemeka, kanaondoka. Hivi uchimbwe mkwala huo nyumbani kwako, kuna wengine watahama na kijiji. Kametamka. Sisi tukaanza kucheka. Mpaka leo kichekesho chetu huwa tukikutana tunasema kama ni nyumba ianguke, kama ni mtu afe. Sisi kwetu kilikuwa ni kichekesho. Mchawi amebamizwa au anakuja matisho tisho yake. Usiwaogope hao. Ukisikia juu ya nyumba ngungu, relax, sema tumeshawatungua. Haleluya. Usiogope, ndio maana ya kuokoka. Wanaposema usipite njia ile, pale kuna wachawi sana, unasema hiyo ndio mitaa yangu. Hao kiboko yao ni mimi. Sio eti nahama nyumba hii, jamani hapa pana wachawi sana. Wewe, wachawi ndio tenda zetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu tuliye naye ni mkubwa sana wewe. Mungu tunayemwabudu anatisha kama nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengi hawajui maana ya kuokoka. Wanakaa kwa hali ya kusikitika na kukata tamaa. Zaburi 27 anasemaje? Wokovu maana yake nini? Ni watu waliotoka hatarini, wamekaa mahali pa salama. Huna haja ya kuogopa na kutishika na hii dunia. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Hebu angalia kushoto na kulia, hata kama sura yake inatisha. Hey, umesiogopi mtu mimi. Sema siogopi mtu mimi. Kwa nini? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Haleluya. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Tikise mwenzako ambaye unaogopa nini? Kama ni pilau ipo. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamejaa hofu, wamejaa mashaka. Mtu aliyeokoka haogopi chochote. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanafunzi waliwakamata wakawaweka ndani gerezani, alafu wakawapiga viboko, wakasema hakuna kuhubiri tena kwa jina hili. Sawa? Wakasema hey, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Haleluya, haleluya. Nani anakutishia nyau? Shetani ni nyau. Sema shetani ni nyau. Hanitishi mimi. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Huko ndio kuokoka watu wa Marurani. Anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama, watesi wangu na adui zangu. Unajua kilichowapata? Wachawi wanakula nyama za watu wewe. Wamejipanga, wanazunguka usiku kucha, wanakuinda wakule nyama. Kinachotokea ni nini kwa mtu aliyeokoka? Anasema walijikwaa wakaanguka. Watu wamsikiage kishindo tu nje ya nyumba, wamejikwaa wakaanguka. Haleluya! Walikuwa wanakuvizia vizia, wakakutana na mawe ya mbinguni wakaanguka. Mshangilie Bwana, shangilie Bwana. Hawapendi maisha yako. Usiku kucha wanahangaika wakutoeje roho yako. Wanakerwa na wewe ukifanikiwa, lakini matokeo yake wanajikwaa, wanaanguka. Kwa hiyo ukisikia kitu ti au juu ya paa ta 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 ta, useme mtakoma, alafu geuza tena shuka, endelea kukoroma. Hizo ndizo raha za kuokoka. Haleluya.
Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Ora masakala mada. Sijui unanielewa wewe uliokoka. Wanajipanga, wanakusanyana. Waambie mkiwa wengi nitawapiga kwa haraka haraka kuliko mkija mmoja mmoja. Njoo, njoo, njoo. Wakati mwingine nikiwa nakemea pepo utasikia tunawaita wengine sasa. Tuko wengi, tuko wengi. Nasema yes, hapa ni sawa sawa. Mngekuja mmoja mmoja mngenichelewesha. Kuja, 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 kuja. Joshua alipokuwa akipigana, wakasema huyu amepiga Yeriko, amepiga Ai, anapiga. Wagibeoni wamekuja wanasarenda, wanasema tunataka amani. Wakasema tukusanyane. Wachawi wakikushindwa wanaenda Mwanza, wachawi wakikushindwa wanaenda Bagamoyo, wengine wanaenda kuongezea nguvu Sumbawanga. Nendeni kote kote, mje mnipigane na mimi, sitaogopa. Haleluya, sitaogopa. Hata uende wapi ukachukue tunguli zozote tu kwa ajili ya mtu aliyeokoka. Hey! Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Hebu shika kifua chako, sema relax. Relax. Nasema maana yake moyo wangu tulia. Tulia kwa Bwana. Hata wapangane kiasi gani. Unajua alichofanya Joshua? Waliingia kwenye pango moja, akawawekea jiwe, alafu akapiga washirika wao, alafu akawatoa wale wafalme, akawakanyaga. Mguu wake akakanyaga kwenye shingo. Mimi nakwambia wakikusanyana ndio wanataka kupigwa kwa haraka. Kuna mmoja jana akaniambia, mtumishi, hivi ukiona sisimizi wengi au siafu wengi kwenye ndoto ni kama wamevamia nyumba yako. Nikamwambia manake ni jeshi limejipanga la kuzimu linataka kupigana na wewe. Akashtuka akasema, yani limekuja kama jeshi sasa. Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi, kusanyaneni tu, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Haleluya! Wangapi wanapita kwenye vita? Bado mtumaini Bwana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, na hawatatikisika milele. Eti nina vita, usinione tu nina vita, nina vita. Wenzako yupo tunayemtumainia Bwana. Haleluya! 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Oh my God. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana, nitafakari hekaluni mwake. Hicho ndicho ninachokitafuta mimi. Nikae nyumbani mwa Bwana, mtu asiniondoe ndani ya nyumba ya Mungu. Nipeleke popote, lakini sio nyumba ya Mungu. Hunitoi hapa. Hapa ndiyo maisha yangu. Haleluya, haleluya. Hakikisha mtu hakutoi kwenye uwepo wa Bwana. Kuna vita vingi huku na kule, lengo lao wakuondoe kwenye imani, uache kumwamini Mungu wako. Majaribu yote unayoyapata, lengo ni moja tu, uache kumtumaini Bwana. Sema, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitakaa na huyu Yesu wangu siku zote za maisha yangu. Haleluya. Huko ndio kunaitwa kuokoka. Anasema mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba nami nitamhimidi Bwana. Oh my God. Hebu toa dhabihu za shangwe. Kupiga kelele ni sadaka kwa Mungu. Nasema piga kelele, shangilie Bwana wa mabwana, mwinue Alfa na Omega. Ametenda makubwa ajili ya maisha yangu, nitapiga kelele. Nataka nione watu wanaopiga Kelele. Usinishangae, simama kwa miguu yako, piga kelele. Kupiga kelele ni sadaka, kupiga kelele ni dhabihu, kupiga kelele ni dhabihu. Jamani, piga kelele, mshangilie Bwana. Nitatoa dhabihu za shangwe. Haleluya, haleluya. Hebu kaa mbele za Bwana. Najua Mungu alikonitoa, najua mambo ambayo amenifanyia Mungu. Ndio maana nikiwa nyumbani mwa Bwana ninapiga kelele kama sina akili nzuri, natoa sadaka. Sasa ndugu yangu, hata hela yenyewe huna jamani, hata kupiga shangwe umejikunyata tu. Ukiona huna sadaka wakati wenzako wanapita kwenye chombo cha sadaka, sema haleluya. Hey, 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 hey. Alafu narudi kukaa kwenye kiti chako. Mimi nakwambia hiyo ni sadaka kubwa kuliko hela yoyote ile. Eti leo siendi kanisani, sina sadaka. Wewe anasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui yangu. Hebu inua kichwa chako. Inua. Haleluya. Haleluya. Juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba nami nitamuhimidi Bwana. Haleluya. Huo niliokuambia ndio unaitwa wokovu. Ndicho Yesu alikijia hapa duniani. Kwa hiyo sio umeokoka au unajikunyata kunyata tu kanisani. Pita kifua mbele huko mtaani. Yaani kuokoka ni kitu cha thamani kubwa sana. Watu wanateseka jamani. Watu wana shida. Lakini mtu aliyeokoka, tunaniambia huna amani na umeokoka. Shida eti ada ya watoto. Wewe, Yesu ni zaidi ya ada ya watoto. Yesu ni zaidi ya chakula. Yesu ni kila kitu Bwana. Vitu vya dunia hivi sikuchanganya akili ukawa na stress, mapresha. Ya nini? Nimebaki na Yesu. Yeye anatosheleza kila kitu. Mtu asikuondolee amani yako Bwana. Haleluya. Kitu kinachofuata sasa baada ya kuokoka inaitwa kukombolewa. Sawa? Kukombolewa. Kukombolewa, yani kuokoka ni kama vile nyumba ilikuwa inawaka moto, alafu kachomoka cha, lakini vitu vyako vingine vimeteketea kule. Tulipokuwa dhambini, wengine walipigwa na ulevi, wamekuja wamechoka. Wengine walipigwa na ukahaba huko, wamekuja wako hoi. Lakini tumeokoka. Mwambie mwenzako, hata kama nilichakazwa lakini nimeokoka. Haleluya. Hata kama nilionewa sana na shetani, lakini nimeokoka. Kuna wengine walikwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wamechanjwa chanjwa machale kila kona, lakini nimeokoka. Bwana asifiwe. Nilikupa sifa za mtu aliyeokoka. Sasa ukiokoka, sio kwamba unafikiri mambo yote yako shwari. Unasema kwa heri shetani, sasa niko na wokovu. Nakwambia ndani ya wokovu kuna kukombolewa. Kukombolewa ni kufidia kwa kulipa gharama. Kuna vitu vinafidiwa. Si nyumba uliokuwepo imeungua moto, vitu vyako vingi vimeteketea kule. Tulipokuwa kwa shetani aliiba vitu vingi. Wengine aliiba macho yao ya kiroho, wengine aliiba elimu zao, wengine aliiba baraka zao mbali mbali. Ndio ukisikia nyota imeibiwa, ndio vitu vya namna hiyo. Ni nafsi ya mtu imechukuliwa. Kuna wengine neema zao zinatumiwa na waganga wa kienyeji. Kuna wengine kwenye koo zao kuna mikataba iliwekwa kwamba wao watumwa siku zote. Sasa ukiokoka kuna kitu kinaitwa kukombolewa. Kama unaona kuna mambo hayako sawa sawa, ndio maana Yesu anasema Yesu ni fidia ya wengi. Tumia damu ya Yesu, shughulikia hicho kitu ambacho unakiona kinang'ang'ana kukukamata. Hizi ni nyakati za mwisho, na dalili kubwa ya nyakati za mwisho, Wengi wanaangalia tu mpaka sijui corona ije, wanasema ni dalili za nyakati za mwisho. Wakisikia watu wamekufa, wanasema ni dalili za nyakati za mwisho. Yaani wanasubiri vitu vibaya vibaya tu. Kuna vitu vizuri ambavyo ni dalili ya nyakati za mwisho. Ukisoma Hagai mlango wa 2 mstari wa 6, anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote. Sema mataifa yote. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Vitakuja wapi? Anasema nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Kuna vitu mataifa wamevishikilia, kuna vitu mataifa wanaving'ang'ania, kuna gari kali mataifa ndio wanaziendesha. Nasema kuna majumba mazuri mataifa ndio wanakaa mule, lakini Mungu anasema nitatikisa. Haleluya! Kuna mtu mmoja alikuwa na magorofa kama matatu pale mjini Arusha, lakini sasa nikipita na shangaa yameota majani na yeye ameshakufa. Nikasema ndio hivi vimeanza kutikiswa nini? Ngoja nipeleleze hili gorofa, mwenye hili gorofa mbona lina chakaa chakaa? Inawezekana shatikiswa, nilikamate mimi. Haleluya! Hizo ni ahadi kwa ajili ya nyakati za mwisho. Mungu anasema anakuja kivingine. Mataifa wamekamata sana vitu vya kanisa. Wateule wamebaki wakipigizwa sana, wakati mataifa wanapeta tu huko mtaani. Nasema ise, Mererani tutakwenda, tutachimba mawe, machoka hayatameza. Hatutatakiwa kuchinja mbuzi au kwenda kwa waganga wa kienyeji tutambike ndio mawe yatoke. Nasema no, no, no. Mteule mmoja atatoka hapa, atazama kule, ataibuka na kitu kinang'aa hivi. Haleluya, haleluya. Muone kama ili kanisa halitawekwa tiles kwa mtu mmoja tu. Tiles zinawekwa hapa na kila kitu yote anazunguka hapa. Mtu mmoja tukaibuka na jiwe, au sio? Tuingie kwenye maombi, tumtafute huyu Mungu wetu. Amesema hizi nyakati za mwisho anakwenda kutikisa waganga wa kienyeji, anaenda kutikisa wachawi walioshika baraka zako, anaenda kutikisa ili nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Kamata kifua, sema nyumba hii, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Nakwambia utukufu wa Mungu wa nyumba hii. Wateule wa Mungu walala salama watakuwa sio watu wa kawaida, watakuwa sio watu wa kawaida, watatisha sana. Nakwambia mwakani nikija tena hapa sitakuja na kagari kamoja kama kale. Nakwambia itatinga gari kama tatu, ya missionary mbele, ya watu wa IT nyuma, alafu sasa ndio wanakuja wanakwaya huko na washirika wengine. Tunakuja Marurani. Haleluya, haleluya. Nakwambia huu ni unabii. Kama unabisha tukutane mwakani. Haleluya, haleluya, haleluya. Injili ya kina mzee wetu ilikuwa enzi hizo. Sasa hivi kuna siku nyingine itabidi unapita na helikopta, unazunguka 2 3 au unashuka. Watajileta wenyewe kuiangalia helikopta, alafu nawapa injili pale pale. Nasema hii ndio injili ya lala salama. Mungu anakwenda kutikisa, sio wanasiasa tu ndio watutishie tishie na vinani vyao. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna mambo makubwa yanakuja. Huko ndio kunaitwa kukombolewa. Kukombolewa. Anza kuona mambo makubwa Bwana. Anza kuona vitu vizuri Bwana. Anza kuona mambo ambayo mataifa wanalingia kule wakipigwa teke huko, alafu vinakuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Anasema sasa fedha ni mali yangu. Nani anasema? Nani anasema hayo maneno? Sio Freemason. Fedha ni mali yangu. Nani alikwambia hela za Freemason? Wezi tu wale. Na tunakwenda kuzichota. Kiona watu wanatumia nyota yako kuiba hela, we usiku tuna hela, unahesabu hela nyingi, ukiamka hamna kitu mfukoni.
Wameiba, watazirudisha. Lazima watu wakombolewe. Ndio sababu ya Yesu kuja. Shetani amwambia, unaona, unaona, unaona vyote hivi, vyote ni vya kwangu. Ukinisujudu tu nitakupa. Akamwambia dawa yako iko jikoni. Tutauonana msalabani. Nikishalipa fidia na kwambia utashangaa. Vyote unavyonionyesha vitarudi kwa watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio kazi aliyoifanya msalabani. Ya kwamba vile vitu vizuri. Nakwambia Yesu arudi. Mwambie mwenzako Yesu arudi. Kwa sababu huna hela. Tutaenda kupeleka hesabu gani mbinguni? Kuna mtu mmoja alinitishia sema, wewe hata kitambi huna. Nikasema hakuna. Siwezi kwenda mbinguni bila kitambi. Sasa nilipofika Marekani nikala mpaka kitambi kikatokezea. Nasema yes, nishaandika historia ya kuwa na kitambi, asikuanzia sasa basi sihitaji. Maana kitambi ni noma. Au sio mzee Mchome? Punga mikono kule tafadhali. Kuna vitu ambavyo ni vya kwetu watu wamevishikilia. Kuna vitu vizuri vizuri vimehifadhiwa mahali. Tunahitaji vije nyumbani mwa Bwana. Ninavyowaza mimi sio wewe unavyowaza. Kila mtu duniani kuna kitu anakiona. Kuna mwingine anaona mashamba makubwa makubwa tu. Kuna mwingine anaziona gari kubwa kubwa tu. Kuna mwingine anaona kama mwenzangu pale ukimwambia habari za mashamba wala hayaoni. Umwambie tu kuna kompyuta mpya imetoka. Akamwambia yes, kitu hicho. Ni yeye, ndivyo alivyoitiwa. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti. Hivyo hivyo ulivyoitiwa lazima uwe up to date. Nenda na vitu vile ambavyo ndio vinatoka sasa. Usiseme hivi vya kuzimu. Nakwambia hata kama vimetokea huko tunavichukua kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nani anakuambia huko kuzimu anatengenezaga vitu vya maana? Hata sindano hawajui. Ni kuiba akili za watu tu watengeneze vitu vya ajabu ajabu. Lakini vitu vizuri viko nyumbani mwa Bwana. Sikia baba yako anavyosema. Unamjua baba yako? Sio yule ambaye hata ada ameshindwa kulipia. Sema yuko baba wa mbingu. Wale jamaa walipoomba tufundishe kusali, akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani kama kule mbinguni unavyotaka. Ndio maombi. Tunaye Baba wa mbinguni. Haleluya. Sasa sikia huyo baba anavyotamba kwa watoto wake. Huna hela, sikia baba yako anavyosema. Shida unamkwepa kwepa sana baba yako. Anasema fedha ni mali yangu, dhahabu, tanzanite, rubi, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Akijiita Bwana wa majeshi, ujue amekuja kivita. Akisema Bwana wa majeshi, hapo anakuambia hivi vitu havipatikani kiulaini ulaini, ni lazima upige joka. Ndio maana alipofufuka akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Haleluya. Nguvu zote. Huyo ni IT. Ukiona mtu anavuta nyaya ujue ni IT. Haleluya. Haleluya. Na nguvu zote tumepewa mamlaka. Kwa hiyo wakikwambia wenzako huyu anatumia nguvu za giza, usione biashara yake inaenda haraka, anatumia nguvu za giza. Usione shamba lake limestawi, anatumia nguvu za giza. Sema na mimi natumia nguvu za nuru. Si unaona mifugo yangu ilivyostawi, natumia nguvu za nuru. Na sisi tunazo nguvu wewe. Wasikutishie na nguvu zao za giza. Au sasa nguvu za nuru zimepewa uwezo wa kumdhibiti huyo mwenye nguvu za giza. Amuoni tu kukiwa na giza, ukiwasha kataa, kuna giza linapambana na taa, linasepa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakisema wanatumia nguvu za giza, waambie ngoja nikachukue nguvu za nuru, nitawashughulikia sasa hivi, hata baki mtu hapa. Haleluya. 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 Kanisa lazima tukombolewe. Haleluya. Kutoka 6:6 mpaka 9. Oh, haleluya.
Tumalizie kwanza ile Hagai mlango wa 2. Anasema mstari wa 9, anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kuna amani Mungu anaiachilia katika hizi nyakati za mwisho. Kuna utukufu wa Mungu unakuja. Wakati tunaimba utukufu wa Mungu umeshuka, uko hapa. Wengine walikuwa wanakaza macho, mbona siuoni? Mbona siuoni? Wakati tunaona wenzako tunalia machozi, ni kwamba Mungu mwenyewe ameshuka. Haleluya. Katika nyakati hizi Mungu anataka ajionyeshe kwamba ana nguvu. Anatafuta tu mtu mwenye msimamo, mtu mmoja ambaye anasema liwalo na liwe, Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yangu, na huyo atanipitisha kwenye kila kona, kwenye kila changamoto. Nitasimama na Mungu wangu mpaka aonekane kwamba ni Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijui nasikia raha peke yangu. Yaani kuna raha naisikia ndani yangu ninapoongea haya maneno ya habari njema za ufalme wa Mungu, ya kwamba Mungu anataka ajitukuze katika nyakati hizi za mwisho. Anataka aonyeshe nguvu zake kwa njia ya kuwakomboa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha tatu ambapo Mungu anataka akifanye, unapoitoa nafsi yako kwa ajili ya wengine, Mungu anataka akupe haki yako. Haleluya. Kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Hiyo ndio haki yetu. Anaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, kila mtu hapa duniani kuna haki zake. Ni adui tu amefanya hila akaiba haki zako nyingi. Lengo la Yesu kuja ni ili tupewe haki zetu. Mahusiano yetu na Mungu yarudi tena. Tuanze kumfurahia Mungu tukiwa hapa hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Warumi 3:21 mpaka 26. Warumi 3:21 mpaka 26. Tutakwenda kurudisha haki zetu. Tutakwenda kukomboa vitu vyetu. Warumi 3:21 mpaka 26. Anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ndio iliyosababisha Mungu asionekane katika maisha yetu. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki bure. Tunarejeshewa haki bure kwa sababu ya Yesu Kristo kutukomboa. Bwana asifiwe. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Mwamini Yesu, haki yako unaipata. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kuna vitu ulitamani uvione baada ya kuokoka. Mwamini Mungu katika hivyo. Mungu anasema anakwenda kukupa haki yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Watu waliookoka simama. Haleluya. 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 Rimo sakata namana. Nafsi yangu ya kutamaa, nirejeshe furaha ya wokovu.
Wengi wameokoka lakini hawana amani, hawana ile furaha ya kweli ya wokovu. Hallelujah. Nafsi yangu ya kutamani. Yes. Yaani natamani uwe na raha kama katoto wako. Hallelujah. Aha. Roho yangu ina kiu.
Roho yangu yaona kiu
Yes, Lord. Yes, Lord.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Hallelujah. Baba.
Baba, nafsi yangu ya kutamani. Hebu tuimbe wote, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu yaona kiu
roho yangu yaona kiu
kama ayala
kama ayala atamani maji ya mto.
atamanivyo maji ya
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Baba. Oh, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu yaona kiu.
roho yangu yaona kiu
Oh, kama ayala,
kama ayala atamani maji ya mto.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, nijaze
nijaze Roho Mtakatifu,
roho, niweke karibu nawe,
niweke karibu nawe Yesu,
nirejeshe
furaha
ya wokovu.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya oh, nijaze
nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu,
roho, niweke karibu nawe,
weke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu,
weke Yesu, nirejeshe ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi yangu yako. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, asante kwa wokovu wako. Baba, asante kwa wokovu wako. Asante kwa kuniokoa Mungu wangu. Asante mfalme wangu. Ninakomboa kila kitu changu ambacho kimeshikiliwa na adui. Damu yako Yesu, la makopoko seketi. Komboa, komboa, komboa chochote ambacho adui amekishikilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Loboto na mondoro bosendeleta odenemelinda mandoro bokolia la pramasendedededediandoro bosate onda la mandoro bokote nikalamana. Komboa, komboa, komboa. Kuna vitu vyako adui amevishika. Kuna watoto wako hawataki kuja kanisani. Kuna watoto wako ambao wameshikiliwa na adui. Wakomboe tu, wakomboe tu. Kuna mali zako zimeshikiliwa mahali. Rimo sokoteni zamani edeneme kikomoso ndorororita adana mazindelelelelelelia oribo sandarerikuta anesi pita tono mozindilita odono mokoloboshata. Kanisa hili kuna vitu vimeibiwa. Kanisa hili kuna vitu vimechukuliwa. Ninavirejesha sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna nguvu za adui zimechukua baraka za kanisa, narejesha sasa Narejesha sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, narejesha kila kitu kilichochukuliwa kwenye haya maisha, kila kitu kilichochukuliwa kwenye familia yako, kila kitu kilichochukuliwa ndani ya nyumba ya Mungu, ninakirejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wapokee haki zao, wapokee haki zao. Wanaotaka kuolewa waolewe, wanaotaka watoto wazae, nasema wanaotaka fedha wapate. Ni wakati wako Bwana, kila mtu apate haki yao. Leke pika noko soko tete, pokea haki yako, pokea haki yako, pokea haki yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante. Umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye imani anapokea haki, mwenye imani anapokea haki yake. Endelea kumwamini Mungu, kuna haki zako nyingi bado hazijatoka. Endelea kumwamini Mungu, kuna haki zako nyingi bado zimeshikiliwa na adui. Kuna haki zako nyingi bado zimekandamizwa. Lipo sakata na mandarabate. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa majeshi, asante mfalme wa mfalme. Amen. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana, shangilia Mungu wa miungu, tukuza Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega, ni wa kwanza na mwisho. Shangilia kwa makofi na vigelegele, tukuze Bwana wa mabwana. Lomo sakata na masete. Mahali hapa ni pazuri kama nini, uwepo wako umetufunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri
Kama nini, e Mungu wangu,
uwepo wako
umenifunika.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mmepaonaje mahali hapa jamani? Kwa kweli ni pazuri sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Hebu mkae. Kwa kutupokea, japokuwa tumekuja kwa ghafla sana, lakini mmetupokea kwa furaha sana na tumefurahi, tumeenjoy kuwepo pamoja nanyi. Na nyinyi mmefurahi kwa sisi kuwepo hapa. Wewe mbona upigi makofi? Tumekukwaza? Hebu mshangilie Bwana kwa uwepo. Hebu watu waliotoka Arusha tusimame tuwapungie mikono ndugu zetu hawa. Haleluya. Hili ndilo jeshi lililotoka huko. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa ukarimu wenu. Tuliolala tumelala vizuri, tuliokula tumekula vizuri. Kwa kweli watu hapa ni watu wazuri. Tumesikia raha mstarehe, ingawa mjaniletea kuku, lakini siku nyingine nikija najua mtaniletea na kuku tena. Haleluya. Kwa kweli ninawapenda watu wa Marurani. Nyinyi ni watu wazuri kweli kweli. Haleluya. Aliyenifanya nipafahamu hapa ni mtoto wa huyu baba, anaitwa Ayubu. Siku moja